Crazy Rocket now available on PMBet.
Nyama zinakatika kwenye midomo.
Mm, mm,
Hiyo nakwambia South Africa hiyo. Yaani mtu mrefu afu ananukia mafuta, si unajua?
mm,
Yaani mafuta kadi tunavyomsogelea yule mtu bwana, tukajikuta tumeishiwa nguvu tukazimia. Bwana mimi najizika hapa katika ile kaburi, kama maiti ambayo imezikwa hapa haionekaniki kwenye macho ya binadamu, basi na mimi najizika nisionekanike katika geti la bandari na walinzi wa bandari na katika meli napoenda kupanda kwenye meli. Na ilizi yangu nyingine ikabaki mfukoni ya kuiminya ile kama nikipata changamoto. Kwa hiyo moja kwa moja tukarudi mpaka bandarini.
mm.
Ya, kwanza pale kwa ile dakika ya mwisho mimi nilikuwa na mwanangu huyo.
Oh yeah.
Huyo ndo mbui wangu huyo, yani huyo mtoto wa Mbagala, yani tuseme kama achuzi, kwa sababu kama nilivyokuambia ukifika pale bichi la Benatari kwanza unapewa achuzi.
Mm,
Achuzi yule mtu ambao wewe unatakiwa utembee naye ukipata matatizo, na meli ndo unapanda naye huyo huyo.
mm.
Ushanielewa sio vipi bwana?
Ndio.
Lakini kabla sisi hatujapanda kwenye meli dakika za mwisho, au sio vipi bwana? Stori tulizozipata pale, watoto wa Kitanga ndo wengi wanatoboa kwenda zao Maulaya. Watoto wa Kibagamoyo ndo wanatoboa kwenda zao Maulaya. Umeona bwana, hizo stori za bichi pale.
Kwa mbinu gani?
Wanatumia mambo ya ndumba wanapuliza. Au sio vipi bwana watoto?
Kwa hiyo hata safari inasemekana kwamba watu wanatumia ndumba kutoboa.
Umeona bwana, huko bichi yenyewe katika story story yani, katika story story.
Watoto kutoka Tanga. Story story za pale bichi pale.
Na kile tukiangalia kweli watoto wa Kitanga wengi ndio wapo mbele ujue manchi ya watu. Yaani ukifuatilia watoto wa Kitanga, watoto wa ndio wametoboa, watoto wa Zanzibari au sio vipi bwana, Bagamoyo Bagamoyo, yani wengi wapo mbele wanatumia vilizi vindumba wanaaga, yani tuseme kwamba wanaaga kwa mababu zao, wanatoka kwenye mizimu.
Mm. Ndo ametoboa. Mm. Si ndio? Kashaaga katumwa na kijiji.
Katumwa na kijiji, ushaelewa?
Eh, eh.
Kwa hiyo kwanza ukifika zako bichi ukiwa mpya, umefika tu bichi ukisema bwana mimi nimetoka zangu Tanga, nimetoka Bagamoyo sijui wapi, kwanza wauni wanakusachi ilizi cha kwanza, kwa sababu picha linaanza lazima ucheze ilizi, kwa sababu picha linaanza mabaharia wengi pale washaachwa bichi.
Mm. Ah.
Yani mtu akienda bandarini anakamatwa, anarudishwa, akatolewa jicho, akatwa sikio.
Mm.
Lakini mtu wa Kitanga akifika pale, yani utashangaa tu kesho ipo zake Sweden. Ana haiwezekani, wauni wakashtuka watoto wa Dar es Salaam.
Ah. Wakashtukia.
Watoto wa Dar es Salaam wengi wanaona wanaenda South Africa.
Mbona wanaondoka tu?
Watoto wa Dar es Salaam wanaenda South Africa, wanaenda kudandia meli bichi kwa nguvu za bange. Au sio bwana, wakitoka za hapa naenda South Africa wanakurupuka.
Mm.
Au aga hata wazazi wao. Sometimes watoto wa Dar es Salaam kwanza wanaiba kwao, wanaiba ma TV, wanaiba cheni ya dhahabu wazazi wao. Kwa hiyo kwanza wanakosa zile fadhila za wazazi kwanza zile.
Yaani kwanza mtu anaondoka na mikosi.
Na mikosi, ushanielewa eh?
Mm.
Lakini watoto wa Kitanga waibi. Au sio vipi bwana? Hata kama wanaiba, au sio vipi bwana? Yaani wanatumia kidogo busara fulani.
Yaani safari amejiandaa, ina baraka zote.
Safari zao za kujiandaa.
Mm.
Ushanielewa bwana, wanaaga kwao au wanaaga kwenye mizimu.
Mm.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo asilimia nyingi wanatoboa. Kwa hiyo sisi tukapata story na hiyo tukaangalia kweli mbona watoto wa Kitanga wengi wapo mbele? Mimi na mwenzangu Omari kweli dakika ya mwisho tukasema mwanetu kweli sio kweli. Angalia mwanangu wagonjwa kama hivi afu mbona watu kidogo angalia bali kutokea wapi? Baba ya 18, baba ya 14, baba ya 6.
Mm.
Huyo andeni Bagamoyo moja. Mzenji huyo. Sio kweli wabongo ndio wanaenda mtoto wa Mbagala.
Eh,
Yani mtoto wa Mbagala anatokea labda mtoto wa Manzese, katika 10 wanatokea labda wawili, katika 20 anatokea mmoja.
eh, mmoja.
Lakini huku wanatoboa sana wa mikoa mingine wanatoboa sana, wanaoferi wawili watatu, 17 20 wanafaulu, katika 20 17 wanafaulu.
Ah, eh. Mm.
Ushaelewa sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo dakika za mwisho nikaona mwanangu sio yani bwana tuenzetu kwa mganga la sisi. Mimi na mwanangu Omari.
Kule kule South Africa.
South Africa kule waganga kule wanaitwa Sangoma kama ulikuwepo ndugu yangu.
Sangoma. Ah.
Sio bwana.
Eh.
Kweli dakika mwisho sisi moja kwa moja sisi tukaenda zetu mzee tuna mavalo yetu kila kitu fresh.
Mm.
Tukaulizia ulizia nini ile David Natali, kweli tukapata mganga mmoja anaitwa Sangoma huyo. Kweli tukaenda mpaka kwa Sangoma mimi na mwanangu Omari.
Mm.
Kweli kufika pale kwa Sangoma, Sangoma bwana akatuambia bwana mimi nawajua nyinyi wa Tanzania zenu kuna kudandia meli. Kwa hiyo mimi taarifa zenu ninazo na mimi hapa nishawasafirisha mabaharia kibao ninavyokuambia, wengine wapiga simu sasa hivi wapo Sweden, wengine wapo Madrid huko wamepitia hapa kwangu. Kwa hiyo mimi wanangu mmefika, msijali wala nini na mtafanikiwa kama walivyofanikiwa.
Mm.
Hapa ndo mwisho wa matatizo.
Au sio vile bwana? Cha msingi atuambia sisi twende turudi baada ya siku 7. Lakini baada ya hiyo siku 7, au sio bwana, inatakiwa sisi turudi na nywele za kichwani, nywele za kwenye makwapa na nywele za sehemu za siri. Baada ya siku 7 twende nazo hizo nywele. Umeona sio bwana? Kweli sisi katika kaa baada ya siku 7 hapo moja kwa moja sisi tukaona bwana isiwe tabu mwanangu, tushatimia hiyo siku ya 7. Twenzetu kwa yule mtaalamu tukaandaa vifaa vyote hizo nywele hizo zote za aina na kuche tukaenda nazo. Kweli kufika pale sisi bwana yule mganga nini katufanyia mambo nini fresh, akatukabidhi ilizi mbili mbili. Ilizi moja tukaenda nayo mfukoni kwa ajili ya kwenda hiyo kwamba tukipata tatizo lolote changamoto inatakiwa sisi ilizi tuibonyeze, changamoto inageuka kwa fursa. Umeona bwana? Lakini ilizi nyingine inabidi tukaifukie makaburini katika kaburi la 7. Au sio vipi bwana? Na tukifika hapo katika kaburi la 7, yani unavyotoka kaburini, unavyoingia makaburini unahesabu kaburi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la 7 ndio unaenda kuifukia.
Ndio nakufikia.
Na unavyoenda kuifukia ilizi katika kaburi la 7 inabidi uongee. Au sio bwana? Bwana mimi kama maiti hii imezikwa hapa haionekaniki na macho ya binadamu, basi na mimi nataka najizika katika kaburi hili, na mimi nikienda bandarini basi nisionekanike kwenye macho ya binadamu, nisionekanike kwenye macho ya walinzi, na nisionekanike kwenye macho ya wafanyakazi wa kwenye meli. Mshaelewa bwana? Unabidi uongee maneno hayo. Kweli si mimi na mwenzangu wa maji moja kwa moja, mzee tukasema mwanangu dawa tushapewa. Tusende bichi moja kwa moja, sisi tukaunganisha, tukasikilizia saa 8 ya usiku. Mzee tukaenda zetu makaburini South Africa. Kwa sababu kule makaburi kule yanaitwa graveyard. Yani yana ulinzi, lakini sasa ndio hivyo, ulinzi wenyewe sio kama ule strong.
Hana ulinzi. Ehe. Hapo mliingiaje ingiaje?
Yani ulinzi wake sio kama strong, yani ulinzi wake wa kawaida. Sometimes mlinzi sio kama nakwambia, mlinzi ikifika saa 8 ya usiku, saa 9 usiku South Africa, yani kwa sababu kuna ubaridi, baridi kali, kwa sababu kama mtu unaweza kumnyatia mfanyakazi wa kwenye meli ukaingia ndani kwa sababu ya baridi, unaambiwa picha linaanza, wale walala nje kuanzia mwezi wa 6 kuitafuta mwezi wa 9, baridi lake sio poa. Yani hilo baridi ukifanya masiala mtu unatembea unaanguka ti. Na uso vipi bwana, baridi ile mtu anakufa tu, cold is dead.
Baridi kali.
Yani mtu baridi kafa huyo. Au sio vipi bwana? Mtu hela ya chuma mtu anakupa unaikataa kuishika hela ya chuma. Unaongea moshi unatoka puani, moshi unatoka mdomoni, kuna vidudu unavivaa humu kama leo unajua mimi nikajua masharobaro kipindi hiko sijaenda Sauzi. Kumbe vidudu vya kuzuia baridi kwenye masikio.
Baridi.
Umeona bwana? Kwa hiyo picha linaanza South Africa, baridi lake sio poa. Kwanza kazi ya ulinzi hiyo, mshahara unaokulipa sio poa, watu wanazikataa kazi za ulinzi.
Kwa ajili ya baridi.
Baridi kali, sometimes unaambiwa inanyesha mvua barafu, barafu zinatoka juu zinagonga koko zinakuumiza. Ndio ujue baridi la huko sio poa. Maji yale baba uyagusu, unaweza ukashika na kidole tu hivi. Kwa hiyo maji kule, nyumba zote zimejengwa maji ya moto, maji baridi. Wameweka giza zile katika nyumba zao wanazoishi. Kwa hiyo ukifungua koki moja yanatoka maji ya baridi, koki nyingine maji ya moto.
Maji ya moto.
Kwa hiyo inabidi unayamix, unapata maji ya vuguvugu. Chai ile ukiamka asubuhi imechemka centigrade 100, ukinywa unaona kama unakunywa maji ya baridi. Kwa hiyo ukikupukia baadaye ulimi wote nyama unatoka kwenye ulimi. Nyama zinakatika kwenye midomo. Hiyo nakwambia South Africa hiyo. Kwa hiyo wakali wenyewe kule hawatumii chai. Wanakunywa soda. Cold drink. Wenyewe wanakuambia cold drink.
Cold drink.
Wanakunywa vinywaji, soda nini na mikate. Hao sio bwana. Na kama wewe basi unataka kunywa chai, basi chai unakunywa kwa mtego. Yaani kiujanja ujanja. Yaani ukikunywa ile ukisikia kama unavyoisikia hapa ladha yake, unaona chai ya baridi, sio ya baridi hiyo, imechemka centigrade 100, kwa sababu wewe mwenyewe ni wa baridi na ile chai unaona kama ya baridi, kumbe sio ya baridi.
Kwanza ulimi kauharibu.
Unaumiza ulimi, unaumiza mdomo. Kwa hiyo sisi dakika ya mwisho tulipofika pale tumekuta yule mlinzi wa graveyard, yeye mwenyewe kwanza kapoteza kutokana na kibaridi, yani kasikilizia yani.
Usingizi mzuri tu.
Umeona bwana, sisi tukachezesha tukaingia. Sasa bwana katika kuingia kaburi la kwanza, la pili, la tatu, la nne kweli tukakutana na kitu yani cha ajabu kama kuja mbele. Yani mtu mrefu afu ananukia mafuta, sio unajua? Yani mafuta kati tunavyomsogelea yule mtu bwana, tukajikuta tumeishiwa nguvu tukazimia. Umeona bwana, tukapoteza pale fahamu. Kuja kuzinduka tukajikuta katika kaburi la saba. Lile lile kaburi la saba ambalo walisema mganga tufike. Tukajikuta
Mmejikuta mko katika kaburi la saba.
juu yake. Tukuja kuzinduka nikamwambia mwanangu Omari, sasa wewe kaburi alilosema mganga tuchimbie dawa ndio hii, ndio hili hapa hili. Baridi baridi. Sasa huyu mtu vipi? Nikamwambia mwanangu wewe usidiscuss habari ya mtu, mganga ashatuambia ukija huku kukutana na kitu chochote usirudi nyuma. Na sisi hatujarudi nyuma. Au sio vipi bwana? Kwa hiyo tufanye kazi tuliambiwa, sio tunabidi tukapande meli tuondoke. Kwa ile dakika ya mwisho mzee ile tukachimbia pale, nikaanza kuongea maneno. Mwanangu anaongea na mimi naongea.
Bwana nazika na ya hilo hilo moja kaburi la saba.
Ni kaburi hilo moja, sio kila mtu na kaburi lake.
Bwana mimi najizika hapa katika ile kaburi kama maiti ambayo imezikwa hapa haionekaniki kwenye macho ya binadamu, basi na mimi najizika nisionekanike katika geti la bandari na walinzi wa bandari na katika meli napoenda kupanda kwenye meli. Na ilizi yangu ingine ikabaki mfukoni ya kuiminya ile kama nikipata changamoto. Kwa hiyo moja kwa moja tukarudi mpaka bandarini. Hiyo usiku kwa usiku mida kama saa 10 nimefika zetu bandarini. Katika kufika zetu bandarini pale dakika za mwisho, nikamwambia mwanangu Mali tusisubiri tena hapa. Hapa cha msingi sisi kwa sababu tushafanya dawa kwa mganga moja kwa moja twenzetu.